Sio ya Yanga, lakini ni mavazi ya njano yako kiprotokali, yamezingatia aina ya kemikali, yamezingatia ndani yake wana vifaa vinaitwa lead sheet kwa ajili ya kuzuia watu wasiathirike. Na sasa sampuli ya kemikali baada ya kupitia taratibu zote inatoka inaingizwa kwenye gari la polisi kwa ajili ya kupelekwa kwenye ofisi za mkemia mkuu kwa ajili ya taratibu zaidi. Zile sampuli za mionzi zenyewe zilipelekwa under escort katika Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kwa ajili ya uchunguzi zaidi na evidence pale itakavyohitajika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, zoezi hili ni kwa mara ya kwanza kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania, hususan kuvihusisha vyombo na taasisi mbalimbali zinazoitikia miito ya dharura. Tunaamini kwamba huu utakuwa ni mwanzo mzuri kwa ajili ya kujiimarisha na kujijengea uwezo mzuri zaidi na kujiandaa kwa matukio ambayo yanaweza kutokea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Safety Officer ana jukumu kubwa kabisa kuhakikisha kila anayetoka katika eneo ambalo lilikuwa limetengwa, yani lile eneo la hot, eneo la warm pamoja na lile eneo cold, akitoka nje ya maeneo hayo yuko salama kabisa kama mtu wa kawaida, mtu ambaye hana viasili vya mionzi, hajawa contaminated na kemikali ya aina yoyote, na yuko salama na kuendelea na majukumu yake mengine ambayo ni majukumu yake ya kila siku katika shughuli zake za taasisi.
Mtazamaji, unaweza kujiuliza hii ZOKIKITA ina maana gani? Kubwa ni kuwapa washiriki maarifa na ujuzi wa kukabiliana na vitisho vya kikemia na kimionzi na kusaidia juhudi za kuzuia, kujiandaa na kukabiliana na majanga.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulia kwako kabisa katika meza hii polisi wanaendelea kuchukua taarifa za wale wote ambao wametoka katika eneo la uokozi, yaani timu ya first responders, wanatoa maelezo, wanatoa taarifa ambazo zitakuja kusaidia pale ambapo uchunguzi zaidi unaendelea.
Na sasa kwa kinachoendelea hapa ni polisi wanaendelea kuchukua taarifa kwa wale wote ambao wametoka kuchukua basi katika lile eneo la uokozi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, zoezi linaloendelea liko katika hatua za mwisho. Wanaendelea kutoa mavazi haya maalum kwa ajili ya kujilinda na kemikali pamoja na mionzi. Na baada ya kumaliza zoezi hili, kiuhalisia zoezi eneo hili halipaswi kubaki kama lilivyo. Kuna timu maalum ambazo zinatakiwa kuendelea na eneo hili kwa maana ya kulifanyia usafi na kuto kuliacha hivi kwa sababu za kutunza mazingira, lakini pia kuendelea kucontrol contamination kwa maana kusambaa kwa kemikali pamoja na mionzi.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa timu ile ya mwisho ya decontamination na yenyewe inapita katika eneo lile la mwisho kabisa. Hiyo ndio timu ya mwisho inafika pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wao wako salama na wanatoka salama, hawana contamination. Safety officer anamtaarifu IC Incident Commander kwamba zoezi sasa linaelekea ukingoni na timu ya mwisho ndio inaelekea ukingoni. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila kitu ambacho kimetumika katika zoezi hili kama unavyoona basi kimekusanywa kwetu sisi watu wa mionzi, nayo hizo ni sampuli ambazo zinatakiwa zihifadhiwe, zitunzwe na baadaye zitakuja kuangaliwa kama hazina mabaki mabaki ya mionzi. Ha? Na huyo mwisho kabisa pale ndio Decon Commander ambaye alikuwa anaratibu zoezi lote la kufanya decontamination. Na hayo maji unayoona Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo maji yenyewe yanafyonzwa na chombo maalumu, yanaletwa katika madramu hayo ambayo na yenyewe yatakwenda kwa ajili ya kuwa kama sehemu ya sampuli na yatafanyiwa uchunguzi kuhakikisha kwamba katika eneo hili kila kitu ambacho kinahusiana na hii custody ya tukio hili basi kinakuwa katika mazingira ya documentation vizuri, pamoja na kufanyia vile vipimo ambavyo vinatakiwa kabla havijawa released au discharge kwa ajili ya utupaji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba Deacon Leader, kwa maana kiongozi wa timu hii iliyohusika katika kuwaosha pamoja na kuwatoa mavazi maalum, Anahakikisha kwamba anakuwa mtu wa mwisho kutoka katika eneo la tukio, ili anapomaliza anatoa taarifa kwa kiongozi mkuu wa tukio ambaye ni incident commander na kumpa feedback ya kwamba tukio tumelimaliza.
Jamani, situwapigie makofi mengi sana. Tena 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 makofi mengi. Tuko vizuri. Wataalamu endeleeni.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Safety Officer anaendelea kuwasiliana na Incident Commander kwamba hapa tunakaribia ukingoni na Decon Commander ndio anamaliziwa na hatua zote sasa kwa ajili ya kuruhusu sasa ile timu nyingine kwa ajili ya kufanya clean up na vitu vingine.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaona hawa watu wa mwisho wawili wanasaidiana kutoana hayo mavazi maalum kwa ajili ya kujilinda na kemikali na mionzi kwa utaratibu ambao ni wa kusaidiana. Hii inaitwa buddy buddy system, kwa maana kwamba lazima wasaidiane ili kuweza kukamilisha zoezi, kwa sababu ukivaa vazi hili kuna baadhi ya maeneo kujivua wewe mwenyewe itakuwa ni changamoto. Hiki ndicho kinachoendelea.
Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa basi ni hatua za mwisho kabisa zoezi hili la Zokikita, lakini kukumbusha, tunaweza ukajiuliza mambo haya yote yanafanyika kwa nini? Kwani imewahi kutokea ajali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nayo timu yetu ya madaktari iko standby kama likitokea jambo lolote linalohusu sasa first responders, pia na yenyewe inakuwa tayari kuhandle kwa maana halisi ya kwamba wanatakiwa kuangalia afya ya wote ambao wameshiriki katika zoezi hili kwa salama.
Zipo ajali ambazo zimewahi kutokea. Cha kufahamisha hapa, tokea ajali ya mwaka 1986 na 1995. Tuangalie sasa kinachoendelea hapa, manake sasa wanaangalia wale majeruhi kwa ujumla wa tukio hili la leo.
Na hapo ni hatua ya mwisho kabisa, Decon Commander wanamtoa yale mavazi, na mwisho kabisa yeye ndo atatoa signal kwa safety officer kwa ajili ya kuhitimisha zoezi hili kwa hatua hii, na hatutaweza kufika hatua ya clean up kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na kwa uhalisia kulingana na protocols na standards kunatakiwa kuwe na special team kwa ajili sasa ya kuja kufanya clean up na kuendelea na zoezi la kusafisha na kurudisha hali ya eneo husika katika hali yake ya kawaida, kuangalia viwango vyote ambavyo vilikuwa viko suspected vya kemikali na mionzi havipo tena, na kuruhusu sasa eneo kuendelea na shughuli zake za kiuchumi kama ilivyokuwa hapo awali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia utaona vifaa hivi vya maski hivi ni vifaa maalum kabisa na ni vifaa ambavyo vinapatikana kwenye taasisi zako hapa nchini. Ni vifaa vya gharama kubwa sana, lakini kama nchi tumekubaliana tufanye zoezi hili kwa gharama hiyo ili kuendelea kuandaa watu wetu na kuandaa wataalamu wetu kwa dharura kama hizi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka hapo tunaweza kusema tumefika mwisho wa onyesho la zoezi hili. Tunaomba kuwasilisha. Asante sana.
Makofi, makofi mengi sana sana sana. Makofi mengi. Tunawashukuru wakufunzi.